Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba, na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ni Mbeya, mashabiki wa soka na hususan wapenzi na wakereketo wa klabu ya Simba wakishangilia na kufurahi kile ambacho kimefanywa ama kazi kubwa iliyofanywa na wanajeshi wao ambao ni wachezaji wa kikosi hicho kuchukua alama tatu nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiendelea kuweka sawa ile kauli yao kwamba kwa Mkapa si rahisi kutoka kama ambavyo unafikiria, na ndicho ambacho Simba wamekifanya hii leo. Dakika 90 za vuta ni kuvute njenge, na kikubwa si tu Simba wamepata matokeo ya alama tatu, bali na hata mpira pia umechezwa na umeonekana, na kazi kubwa imeonekana imefanywa pia na wachezaji ambao kocha aliwaamini na kuwapa nafasi ya kwanza.
Ya, nafikiri ni swala la kuipongeza sana Simba kwa sababu timu waliokuwa wanacheza nayo ni timu bora zaidi barani Afrika, lakini sasa unavyoweza kucheza na timu bora na ukaweza tu si kupata matokeo tu peke yake bali na kucheza katika kiwango bora, nafikiri ni kitu cha kuwapongeza sana. Kwangu mimi kitu kikubwa sana ambacho binafsi naweza kumpa credit nyingi kocha Didier Gomes wa Simba ni namna ambavyo amefanikiwa kwa siku za karibuni kubadilisha mentality ambayo ilikuwepo kwa wachezaji wa Simba kwa siku za nyuma. Timu ilikuwa inaonekana bora Simba ikiwa na mpira, lakini mara nyingi ilikuwa ikipoteza mpira unakuta wachezaji wachache wanahusika katika mapambano ya kutafuta ule mpira ili waweze tena kurejesha kwenye himaya yao. Ile hali ilikuwa wakati mwingine inafanya mara nyingi mijadala iwe inawahusisha sana walinzi wa Simba, kwa maana ilikuwa ikizungumzwa kama Simba ni timu ambayo defense yake ina changamoto nyingi sana, lakini sababu kubwa ilikuwa pia ni kwa sababu muunganiko wao ulikuwa unaonekana tu pale ambapo timu inacheza. Inapopoteza mpira mara nyingi ule muunganiko ulikuwa ukipotea, lakini ukiangalia kwa mechi ya leo namna ambavyo wamecheza, kulikuwa kuna uwiano mzuri sana wa wachezaji katika kwenye kushirikiana wakati timu inapocheza, lakini pia timu inapopoteza mpira kwa asilimia kubwa wachezaji wote unaona wanahusika katika kupambana kupunguza zile njia ambazo Al Ahly anaweza kuzitumia kuwaadhibu. Ukiangalia Al Ahly ni kama ilivyo utamaduni wa timu nyingi kutoka kaskazini mwa bara la Afrika, mara nyingi wamekuwa wanapokwenda kucheza away huwa hawafunguki, badala yake wanamwacha sana mpinzani acheze, lakini wao wakitegemea zaidi kutumia counter attack kumwadhibu. Lakini ukiangalia Simba namna ambavyo alikuwa anacheza, alimnyima Al Ahly hata hiyo fursa ya kupata hizo counter ambazo zinaweza kuwa na madhara, na ni kwa sababu tu mpira ulikuwa ukipotea kwa wakati kabisa, wachezaji wanarudi katika maeneo yao kwa asilimia kubwa, walinzi wanne wa nyuma, lakini pia ukijumlisha viungo Tadeo Lwanga pamoja na Muzamiru Yasin, wote walikuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanarudi kwa wakati kuziba zile njia ambazo Al Ahly anaweza kuzitumia. Kwa hiyo hiyo kwanza likawa limemnyima option Al Ahly ya kupitia eneo la katikati, badala yake ikabakia option moja tu ya kwenda pembeni na kupiga cross. Na ukiangalia Al Ahly walipiga cross nyingi leo hii kuliko Simba, na cross 18 wamepiga, na yote ni kwa sababu tayari njia ya kwanza ambayo walitegemea ya kupiga counter kwa kupitia pasi za katikati ilikuwa tayari imeshafeli, ikabakia njia moja pekee. Lakini jambo zuri ni kwamba kumekuwa kuna uimara mkubwa sana sasa hivi kwa Joash Onyango pamoja na Serge Pascal Wawa katika kucheza ile mipira ya juu ya cross, lakini pia goalkeeper Aishi Manula alifanya kazi kubwa sana na yeye pia kuhakikisha kwamba cross ambazo walikuwa wakizipiga Al Ahly kumtafuta Walter Bwalya pale katikati, ambaye na yeye ni mzuri sana kwenye mipira ya hewani, lakini kwa kiasi kikubwa Simba walikuwa wakawa wanafanikiwa kuiwin. Kwa hiyo hiyo ikawa imewafanya Al Ahly washindwe ni namna gani wao wanaweza kupata goli. Lakini kwa upande wa Simba nafikiri kwenye namna ya kushambulia ilibaki ni umakini tu na namna ya kuweza kutumia vizuri nafasi ambazo walikuwa wanajaribu kuzitengeneza. Ukiacha goli zuri ambazo Luis Jose Miquissone alilifunga, lakini pia kulikuwa kuna mashambulizi kadhaa ambayo kama kungekuwa kuna umakini zaidi wangeweza kupata tena goli lingine. Kuna nafasi Chris Mugalu alijaribu kupiga, lakini uimara wa mlinda mlango ukawafanya Al Ahly kuendelea kuwa salama.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa naweza kusema credit nyingi nampa mwalimu kwa namna ambavyo ameijenga timu katika msingi ambao timu inaonekana kuwa na nidhamu kubwa sana ikiwa na mpira, lakini pia inapopoteza mpira.
Coutinho, tumeangalia wote mpira, kila mtu alikuwa na namna yake ambavyo anaweza akamzungumzia kocha Didi Gomez na kikosi ambacho alianza nacho. Mzamiru kwa siku za hivi karibuni alikuwa hayuko kwenye first 11, lakini kocha amemtazama kwa muda mfupi ambaye alikuja amempa nafasi na anaonekana ni mtu ambaye anampa majukumu, kafanye hili kafanye hili, ili kuacha watu kama kina Chama na wengine ambao wanacheza nafasi hizo kuweza kuisaidia timu wakiwa wako free zaidi. Gomez na Mzamiru na namna ambavyo ameendelea kumpa matokeo chanya.
Mi nadhani Gomez jambo la kwanza ambalo ameweza kulifanya Priska kwenye kikosi cha Simba, Mbwiga huwa ana namna yake, anasema ukiipenda kazi yako hauwezi, yani hata iweje, yani unakuwa unaitendea haki.
Sana kabisa. Na ngoma ikiwa kwako mwenyewe unajimwagia ukoko kwanza.
Uko sahihi. Kwa hiyo Gomez alichokifanya ni kuwafanya wachezaji wa Simba wote waweze kufurahia role zao ama majukumu yao ndani ya kikosi cha Simba, na inakupa picha kwamba Njenge alikuwa anajaribu kuizungumzia. Ukiangalia kila mchezo ambao unakuja, kuna yule mchezaji ambaye ulikuwa unamuona ana deficiency ama ana shida kidogo, unaona ana improve. Nitakupa mfano, ukiachana na Mzamiru peke yake, mwangalie namna ambavyo Juma alimtesa kwenye mechi ya kwanza kule Kongo, beki wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe alichokifanya kwenye mchezo wa leo, na kocha Didier ambia, sikiza Zimbwe, sihitaji sana wewe uende mbele, sio nenda mbele pale inapobidi, lakini na ndio maana kama umefuatilia utaona mchezaji ambaye kwa upande wa Simba kutokea pembeni ambaye amekimbia sana alikuwa ni Shomari Kapombe.
Zimu.
Kamwambia Zimbwe, inawezekana ukawa unakuwa off the mark kwa sababu ya namna ambavyo unapenda kwenda mbele, lakini acha upande wako uweze kutumika kwa maana ya mikimbio huru ya Miquissone pamoja na nitamweka mwanzoni kwa sababu kuna tofauti kidogo kati ya Hassan Dilunga pamoja na Rally Bwalya kwa maana ya ile namna ya kuweza kucheza pembeni na kuwa na uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo alimprotect kipindi cha kwanza. Kama wakumbuka, watu wengi wanalalamika kwa nini Dilunga haonekani, kwa nini Dilunga hakimbii, lakini Dilunga alikuwa anahakikisha ule upande wa kulia, upande wa kushoto wa Simba unakuwa salama kwa maana ya kushirikiana na Mohamed Hussein. Kwa ukiangalia Simba Priska moja kwa moja, angalia namna improvement ya wachezaji ilivyokuwa, kwa maana nidhamu ya ujumla ya mchezo, namna ambavyo wanautizama mchezo. Angalia namna Aishi Manula watu waga na mlaumu na namna ambavyo anacheza crosses. Amekuwa ni mmoja wa makipa sasa hivi ambazo crosses hazipiti mbele yake, kwa namna ambavyo anaokoa, lakini pia kwa namna ambavyo anameza mipira inayopigwa ya cross. Lakini angalia nidhamu iliyopo baina ya Joash Onyango pamoja na Serge Pascal Wawa. Mara nyingi sana tulikuwa tunawaona, nitakupa mfano ambao ni dhahiri kabisa. Goli ambalo waliwahi kufungwa Simba lililotokana na mikimbio ya Tuisila Kisinda kwenye ule mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga. Ilitokana na nini? Kulikuwa kunakosekana protection ya moja kwa moja ama usalama moja kwa moja wa safu ya ulinzi kwa maana mabeki wa katikati. Hicho ndicho ambacho anakifanya Lwanga sasa hivi kwa ubora mkubwa sana. Hana mimi wanapenda kusema kielele, sio kiungo ambaye ameambiwa punguza kielele kwenda mbele. Na mara nyingi Simba hata kama mabeki wa pembeni wakitoka wanakuwa na mabeki watatu wa nyuma, kwa maana ya Lwanga anaongezeka katikati ya Joash Onyango pamoja na Serge Pascal Wawa. Kwa hiyo Simba ikiwa inashambulia mara nyingi mabeki wake wa pembeni wanajikuta wanacheza kama wing back, kwa maana wanakuwa kama washambuliaji wa pembeni, na pindi ambapo wanakuwa wanashambuliwa inakuwa wanakuwa wana mabeki watano moja kwa moja, kwa maana anapoongezeka Lwanga. Sasa kwenye ule mfumo wakati wa defense ndipo ambapo inakuja umuhimu mkubwa sana wa mchezaji uliyemtaja ambaye ambaye anakuwa ni Muzamiru, ni Muzamiru. Na Muzamiru anakuwa na umuhimu gani? Muzamiru anakuwa kitu tunaita shock absorber. Shock absorber ni mtu ambaye anakuwa mtu wa kwanza kuweza kupunguza athari ya mashambulizi ya timu pinzani. Unaweza usimuone sana ndani ya uwanja kwa maana anapocheza, lakini yeye ndo anakuwa disruptive wa kwanza, mtu wa kwanza ambaye anaisumbua timu pinzani kuweza kuja kucheza eneo la katikati. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kumsifia sana Lwanga kwa maana ya kucheza zile second balls ama kuwa mwepesi wa kusoma wapinzani wanapokuja, lakini anapewa hiyo luxury na uwepo wa Mzamiru kwa sababu anakuwa ni shock absorber, anakuwa ni mchezaji wa kwanza ambaye anaweza kusoma wapinzani wanakuja vipi, na anakuwa mchezaji wa kwanza pia ambaye anaenda kumkaba kiungo wa kwanza anayechezesha timu pinzani. Kwa hiyo wakifanya vile, Simba inakuwa ina advantage ya watu watano nyuma ambao wanakuwa salama zaidi kuweza kusoma mchezo unakujaje upande wao, na ndio maana Al Ahly hawakuweza kutengeneza. Ni timu ambayo inajulikana kwa kutengeneza nafasi nyingi.
Kabisa.
Ilijikuta Ilijikuta inabidi wapige mipira mingi mirefu kwa Bwali ambaye pia na yeye hata mipira kama aliwin alikuwa anajikuta wenzie tayari wameshakuwa isolated ama wametengwa. Kwa anajikuta yupo katikati ya wachezaji watatu ambao ni Lwanga, Joash Onyango pamoja na Lwanga. So hichi ni kitu ambacho amekiweza kukimaster coach Didier, na ni kitu ambacho pia kiliwatesa hata AS Vita kule Kongo, ikabidi wajaribu kupita pembeni ambao kwa siku hiyo walikuwa wamempatia Didier, ingawa hawakuwa walishindwa kuweza kutumia nafasi zao. Kwa hiyo nadhani hiyo naweza nikakutafsiria kwa maana ya namna ambavyo Mzamiru anatumika. Lakini ukiweka hivyo Simba ina advantage ya wachezaji, tunaongelea Luis Miquissone pamoja na Chama pamoja na watu wengi wanajiuliza kwa nini anacheza Mugalu. Mugalu nakuhakikishia anaweza kamaliza mashindano yote ya kimataifa hajafunga, lakini atakuwa anaanza siku zote mbele ya washambuliaji wake wenzie wote. Kwa sababu gani? Ni mobile, kwa maana ya kwamba anaweza akakimbia na anaweza akakimbia sehemu zaidi ya moja kwenye eneo lile la wachezaji wa na mimi kwenye ile final third. Lakini pia mchezaji Luis Miquissone hana nafasi maalum anaocheza. Huwezi kujua kama anacheza nafasi ya wing ama huwezi kujua kama anacheza na nyuma ya mshambuliaji, na pia Chama. Kwa hiyo ukienda kufuatilia utakuta wachezaji watatu wote wa Simba wa mbele wanajikuta wana uwezo wa kucheza nafasi yoyote eneo la mbele na kufanya mikimbio ya kwenda mbele, kwa sababu tayari wana ile imani kwamba eneo lao la nyuma liko secured, na hii itakuwa ni shida kwa timu yoyote ambayo inaenda kucheza na Simba unless wawe na wachezaji ambao kweli wanaweza kuunlock ile midfield ya Simba na kuweza kuleta madhara.